Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika, mambo vipi dunia? Naitwa Hussein Machozi, naongea kutoka Italy. Hali kwa kweli kwa Italy kwa sasa hatuwezi tukasema ina nafuu sana, lakini kuna hali fulani ya matumaini ambayo at least unaweza ukakaa ukasema okay, inaweza ikatokea miujiza, lakini kiukweli ni kwamba bado ni ngumu. Tuko nyumbani, tuko ndani, tumekaa tu, kaa ndani mpaka tunafanana ndani. Okay, iko hivyo, bado haijakaa sawa. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kumwomba Mungu angalau hali izidi kushuka, makali yazidi kupungua ya hii corona. Lakini pia kwa kipindi hiki cha msimu wa Pasaka, leo Ijumaa Kuu, ni kwamba watu kila mmoja anasherehekea kwake yeye na familia yake. Hatujaruhusiwa kutoka nje, hatujaruhusiwa kufanya shughuli, hatujaruhusiwa kufanya chochote mpaka sasa hivi. Ni kwamba wamesema mpaka tarehe 1, rais ametoa kauli, amesema kwamba mpaka tarehe 1 mwezi wa 5 at least tutafungua, kuna vitu vitafunguliwa, kuna baadhi ya ofisi zitafunguliwa, ofisi zitakuwa ziko wazi. Kuna baadhi ya kazi zitafunguliwa, zitakuwa ziko wazi, kwa sababu kuna baadhi ya kazi hazijumlishi mikusanyiko. Kwa hivyo hizo zinaweza kuwa zitafunguliwa. Kwa hivyo tunaomba iwe hivyo. Lakini kwa Pasaka hii kila mtu yuko ndani, hakuna kilichobadilika, hakuna kinachosema kwamba kwa sababu ni Pasaka basi kinafanyika kitu hiki hapa. Hakuna. Ngoma ni ile ile, bado tuko ndani. Nachoomba Watanzania ni kwamba hali hii tuisikie kwa watu, kwa majirani na tuione kwenye video, lakini isije ikatokea nyumbani. Tuombe sana hilo.